Watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema, watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Na mmojawapo wa watumishi wake akajibu akasema, kunradhi, baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tukawapeleke tukaone. Basi wakatwaa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuata Washami, akasema, enendeni mkaangalie. Wakawafuata mpaka Yordan, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami. Wapate tukiambia upesi watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteke nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawa sawa na neno la Bwana. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni, akafa kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Na yule akida akimjibu mtu wa Mungu akisema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Mstari wa 20 nikimaliza. Akampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni, akafa. Asante.
Haleluya. Amina. Neno la pili linatoka katika Luka 8:45, 43 mpaka 56. Dada Martha, karibu. Martha. Luka 8:43.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kuwapagawa Asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, "Ni nani aliyenigusa?" Basi watu wote walipokaa na Petro alimwambia Bwana Mkubwa, "Makutano haya wanakuzunguka na kukusonga."
Haleluya. Basi kanisa tusimame. Karibu praise team. Haleluya.
Unaweza ukanoti kile kidogo ambacho Mungu atakachosema. Hadi 50. Tumeona kuna habari mbili zimeongelewa hapa, mbili tofauti. Tumeona habari ya kwanza panazungumziwa, kuna mfalme mmoja anazungumziwa, halafu kuna mjakazi wa mfalme ambaye anazungumziwa pale, lakini kuna mtumishi wa Mungu anazungumziwa ambaye anaitwa Elisha, ambaye alisema ifikapo kesho majira kama haya, kipimo kimoja cha unga kitauzwa kwa shekeli. Haleluya. Maneno ya Mungu, maneno ya mtumishi wa Mungu Elisha. Acha nisome tu mstari wa kwanza. Anasema Elisha akasema, sikieni neno la Bwana. Akasema sikieni neno la Bwana. Akasema sikieni neno la Bwana. Akasema hivi, Bwana asema hivi. Unajua Bwana asema hivi. Anasema Bwana asema hivi, kesho muda wa saa hii, manake kesho majira kama haya, anasema vipimo cha unga mzuri vipimo viwili hadi 50. Tumeona kuna Vishindo kama vishindo vya watu wenye magari, vya watu wenye mienge ambao wanakuja nyuma yao, ambao wanawafuata. Kumbe ni wenye ukoma wangapi? Haleluya, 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 haleluya. Wale wenye ukoma wanne walipoamua, kumbe hawakujua Mungu aliweka uamuzi kwao ili waliokoe taifa. Taifa liliokolewa kwa ajili ya wenye ukoma wangapi? Wanne. Sema amen. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Muulize jirani yako uamuzi wako ni upi. Mtikize jirani yako, mtikize tena. Mtazame tena jirani yako, mwambie jirani ye. Mwambie jirani ye, uamuzi wako ni upi? Umefanya maamuzi gani mwaka huu? Haleluya. Wakati mwingine mtu amefanya, ana maamuzi ya kushindwa, kushindwa kila siku, yeye ni wa kushindwa. Na kweli uamuzi wako kama ni wa kushindwa, ni kweli utashindwa, lakini kama ni maamuzi ya kushinda, sikiliza nikwambie, wewe utakuwa ni lijitu la kushinda tu, utakuwa ni lijitu la kushinda tu, kwa sababu maamuzi yako yanaleta habari njema kwako. Pigia Yesu makofi wewe. Haleluya. Wenye ukoma wanne walipoamua kuliendea jeshi la Washami, sikiliza nikwambie, jeshi la Washami likatoroka likasema, jamani, huyu mfalme amewaalika watu, huyu mfalme pengine amewaalika watu wengine wawaite waje kupigana na sisi, jamani tutoroke hapa, si salama. Wakaanza kutoroka, wanasahau mavazi, wakaanza kutoroka, wanasahau nyumba zao, wakaanza kutoroka, wanasahau. Mwingine pengine aliondoka hata kiatu kimoja hajavaa, wakasema tukimbie wewe ndugu zangu. Wakashangaa hata vitu walivyo navyo vizito, wakavua wakatupa, wakasema tukimbie. Sikiliza, kumbe ni wenye ukoma wanne wamefanya maamuzi yao, wakasema wacha tuende huko huko, wakituacha hai wacha tuache hai, wakiacha tufe tutakufa vile vile, hatutoweza kufa na njaa hapa. Walipoondoka, Mungu akawa pamoja nao katika uamuzi waliofanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema uamuzi wako ni habari njema kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale unayoyaamua yanaleta habari njema. Haleluya. Wale wenye ukoma wanne walipofika pale kwenye kambi la Washami, wakashangaa, punda tu wanashangaa, wanaona tu farasi ziko hapo, wanashangaa, jamani, wameenda wapi? Hawapo. Wakazunguka zunguka, wakazunguka zunguka, wakakuta hamna, wakaanza kuteka vile vitu, wakachukua, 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 kaweka. Mmoja wao akasema, jambo hili tunalolifanya sio jambo zuri. Leo sio siku ya habari mbaya, leo ni siku ya habari njema. Kama leo ni siku ya habari njema, kwa nini tunafanya mambo haya mabaya? Tusifanye haya, twende tukamwambie mfalme ili yeye aje ashuhudie kwa macho yake. Wakaondoka akaenda kwa mfalme, wakaenda kumwambia mfalme, twende, Washami wametoroka na kule kuna nyaraka nyingi za kuteka, twende mkaone. Wanaondoka wanafikiri labda wanasema sasa usiende kwanza, tuma kwanza kijeshi, pengine wamejificha wanasubiri twende watufanyeje, watuteke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda wakati wanaenda wanashangaa, wanafika, wanaenda wanasonga, wanaenda mbele, wanaenda mbele, wanashangaa kuna mavazi yameanguka, mavazi ya zamani, wanashangaa vitu vya samani vimeanguka. Wakaanza kuteka nyara, wakateka nyara hivyo vitu, wakateka nyara mpaka sasa wanaenda kumrudishia ujumbe mfalme, vitu vyote vipo mikononi mwao. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndipo likatimia neno la mtumishi wa Mungu. Ni usiku likatimia neno la mtumishi wa Mungu kusema, panapo majira kama haya kesho, kiunga anasema nani moja itauzwa kwa shekeli, si ndio? Panapo majira kama haya, asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni, si ndio? Ndipo Mungu akafanya ule mchakato kwa usiku mmoja, akaandaa hivyo vitu vyote ili litimie neno alilonena mtumishi wa Mungu nani? Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulipofika wakati ule ambao Mungu alisema, kweli kipimo cha unga kikauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vikauzwa vya shairi vikauzwa kwa shekeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule akida ambaye alipinga, Mungu akamwambia utaona. Mtumishi wa Mungu Elisha akasema utaona, lakini kwa macho yako hutakula, si ndio?
Aliona alipowekwa pale mlangoni ya kwamba sasa unawekwa hapa, simamia watu, simamia watu wanaponunua chakula. Anaposimamia, kumbe sasa watu walimzonga ni wengi. Walipomsukuma, alipoanguka wakamkanyaga, akafanyeje? Maandiko yanasema akafanyeje? Akafa. Ndipo likatimia nini? Lile andiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamua nini? Haleluya. Muulize jirani yako, unaamua nini? Amtikise tu. Haleluya. Pengine hajaelewa. Muangalie, mwambie unaamua nini? Mwambie uamuzi wako ni upi? Ukiamua kufa leo utakufa, si ndio? Ukiamua kuwa hai leo utakuwa. Ni uamuzi. Na huyu mama aliyetokwa na damu miaka 12 amegharamiwa kwa mikono ya matabibu wengi, ameenda kwa waganga haponi, ameenda huko haponi, ametoa pesa zake haponi, akaenda sehemu mbalimbali haponi. Sikiliza, aliposikia habari za Yesu akasema nitapenya penya, angalau niguse tu pindo la nani? La vazi la nani? La Yesu. Akajiambia moyoni, uamuzi wake akasema, akajiambia moyoni, niguse pindo la vazi la nani? La Yesu. Alipogusa pindo la vazi la Yesu, maandiko yanasemaje? Mara msiba wake ukafanyeje? Ukapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama aliyetokwa na damu miaka 12, siku moja alipoamua, uamuzi wake alipofanya kumwendea Yesu, kumfuata Yesu, kumgusa Yesu, kugusa pindo la Yesu, akapona. Sema amen. Sema amen. Hebu sema kapona. Sema tena kapona. Uamuzi wako ni upi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Unaamua nini juu ya maisha yako? Unaamua nini juu ya hatima yako? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unachokiamua leo? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mama aliamua akagusa pindo la vazi lake la Yesu akapona. Na kuna mama mwingine ambaye binti yake alikuwa amekufa, lakini alipoamua kwenda kumwendea Yesu, binti yake akawa hai. Unafanya uamuzi gani juu ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi wako unaweza ukaleta habari mbaya. Uamuzi wako unaweza ukaleta habari njema. Unavyoamua leo unaweza ukaleta habari mbaya. Unavyoamua leo unaweza ukaleta habari njema kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kizazi hichi tulicho nacho kinategemea maamuzi yako unayoamua. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Hata nchi hii ya Tanzania inategemea majitu yatakayoamua kama wewe. Sema amen. Mtikize jirani yako asilale. Mtikize jirani yako. Mwambie jirani, unaamua nini? Sikiliza. Nisisemee sana hapo. Wangapi? Kuna mtu mmoja, niseme tu, kuna mtu mmoja kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mimi nimefuatilia kidogo, nimempenda by the way, mimi kama mimi. Haleluya. Nikasema yakitokea majitu kama haya kama matano hivi, hata kama wasemeje, nchi yetu inaenda mbele. Sema amen. Wangapi wanamfahamu Gwajima? Tunamfahamu, tunamjua Gwajima. Jina la Bwana libarikiwe. Lijitu lile ni lijitu la imani, hata kama linasema linatafutwa, lakini lina maamuzi mazuri, si ndio? Lina maamuzi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo sitaki kulisemelea hapo sana, lakini mimi nalipenda mimi binafsi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Linafanya maamuzi, lakini yangepatikana majitu kama hayo matano ambayo hayaogopi hata kufa, hayaogopi chochote, nchi letu la Tanzania linaenda mbele. Sema amen. Sema amen. Lakini tuzidi kuombea nchi yetu. Sema amen. Maamuzi yetu tutakayofanya leo yatafanya maisha yetu hata nchi yetu ya Tanzania isonge mbele. Sema amen. Ukisoma kitabu cha Luka tena ile sura ya 7 mstari wa 24 hadi 30, utakutana na mama mmoja ambaye ni inasemekana pale kajina kake kagumu kidogo, lakini mama mmoja Msirofoinike. Hilo jina ukienda kusoma ule vizuri ndio ulisome vizuri. Huyu mama huyu mama mmoja Msirofoinike, alikuwa binti yake Ukisoma hapo utaona na wewe maneno unaposoma utaona. Unaona binti yake alikuwa ameteswa na pepo mbaya. Lakini baada ya mama anamfuata Yesu. Yesu wakati yule mama anamfuata Yesu, Yesu kuna maneno aliyasema. Akasema mbweha wana viota yake sijui na nini, lakini yule mama akajibu akasema hata mbwa wanakulaga makombo ya nani? Ya bwana zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo kwa sababu ya ile imani aliyokuwa nayo akamponya nani? Binti yake. Uamuzi aliyofanya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo uamuzi wako unaochukua, uamuzi wowote unaofanya, unaweza ukapata shida siku chache tu, lakini habari njema ninakwambia zinakuja kupitia uamuzi ule ambao umeufanya. Ikiwa ni habari njema, utapata habari njema. Aidha ni habari mbaya, utapata habari mbaya. Angalia mtumishi wa Mungu huyu Petro. Petro, tulisoma kile kitabu cha Yohana 6:68. Petro, wakati Petro wanaongea na Yesu, Petro anaongea maneno, anasema twende kwa nani? Twende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Anafanya maamuzi ya kusema hasina mwingine wa kumwendea, bali ninakuja kwako kwa sababu kwako kuna maneno ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Uamuzi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Sema amina tena. Tikise jirani yako, sema amen. Pengine jirani yako hujamtikisa, mtikise jirani yako, mwambie jirani uamuzi. Haleluya. Unapofanya uamuzi mzuri unaleta habari nzuri. Unapofanya maamuzi mabaya, hakikisha kwamba unaleta habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye maamuzi mazuri, tuwe na habari njema. Tusije tukafanya maamuzi mabaya tukaambulia habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya kuokoka na kumfuata Yesu, mfuate Yesu. Usije ukakaa nyuma halafu ukaleta habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfuate Yesu ili upate habari njema. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia kitabu hiki cha Danieli. Ukisoma Danieli pale sura ya 6 kuanzia mstari wa 7 pale, utaona hapa Danieli wakati amezuiliwa asimwombe Mungu wake. Wakatangaza mbiu wakasema hakuna mtu yeyote kumwomba Mungu kwa siku sijui kadhaa. Walitangaza pale ili wampate Danieli. Manake Danieli alikuwa anaomba asubuhi, alikuwa anaomba mchana, alikuwa anaomba jioni. Sema amen. Sasa ili walipotangaza wakasema atakayeonekana mtu yeyote kuomba hizo siku, atakayeonekana mtu yeyote kuomba atafanyeje? Atatupwa kwenye tundu la nini? La simba. Sema amen. Sema amen. Sasa Danieli, sikiliza nikwambie uamuzi aliofanya. Akasema wamekataza kuomba. Akasema akaenda kwenye madirisha, nakwambia akafungua na madirisha ili kwamba watu wasikie napoomba. Akafungua na madirisha kama sauti akaanza kupaza, kama alikuwa anaomba Baba kwa jina la Yesu Kristo, akaanza kupaza sauti, katika jina la Yesu ninapasua, kwa jina la Yesu ninaharibu. Watu kasikia, tulikataza kuomba, nani huyo anaomba? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli sasa wakati taarifa zimemfikia mfalme, mfalme anasema jamani tulikataza, nani tena naomba? Mfalme alikuwa anampenda sana Danieli. Akasema ni Danieli anafanyaje? Na wewe ulisaini hapa, ulisema mtu yoyote atakayeonekana anaomba atatupwa kwenye tundu la nini? La simba. Danieli hakuacha kwa sababu alimwamini Mungu wake. Akasema it is okay, popote pale nitakwenda tu kwa sababu ninaye Mungu. Sema amen. Sema amen. Uamuzi aliofanya, hakuacha kufanya ibada. Aliomba, aliongeza na sauti, aliomba. Sikiliza nikwambie, wakati ametupwa kwenye tundu la simba, kwa sababu yeye mfalme, huyu Yesu wetu ni simba wa kabila la Yuda, ametupwa kwenye tundu la simba. Sikiliza nikwambie, simba akawa ni rafiki wa nani? Simba akawa ni rafiki wa nani? Wa Danieli. Na shangaa yuko kwenye tundu la simba, wanatembea tu, wanaomba pamoja. Ni simba linaenda huku na yeye anaenda huku. Yaani simba akawa ni rafiki wa Danieli. Kwa sababu uamuzi aliofanya Danieli Ni uamuzi mzuri wa kumtumikia Mungu, wa kumtukuza Mungu, asimwaibishe Mungu wake. Tayari hata yule simba Mungu akageuza makano ya simba, baadaye kumlamba Danieli akawa rafiki wa Danieli. Uamuzi unaofanya unaweza ukaleta habari njema. Asubuhi yake mfalme anaenda kusema, Danieli wewe ni mzima. Danieli kwenye tundu la simba, wewe ni mzima. Danieli akasema mimi mzima. Mfalme akasema hapana Mungu mwingine wa kuabudiwa ila Mungu wa Danieli. Sema amen. Sema amen. Sema amina wewe. Ndipo sasa mfalme akatangaza akasema, wako wapi wale waliokataza usiombe? Akasema hawa hapa. Wako wapi? Kamata. Walipokamatwa, sikiliza nikwambie, Biblia inasema hawa walipotupwa kwenye tundu la simba, kabla hawajafika chini, sikiliza nasema maandiko yanatuambia kwamba yani walikuwa wameshalambwa. Simba aling'ata, aling'ata. Wewe unamjua simba, unamsikia? Haleluya. Simba aliwamaliza, manake mifupa yao ilifanyejwe? Hata mifupa yao ikuonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa nini Danieli hakuliwa na simba? Kwa sababu aliamua maamuzi mazuri ya kumtumikia Mungu. Hakumwacha Mungu wake. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Tikise tena jirani, mwambie jirani. Mwambie tena jirani. Mwangalie jirani, mwambie jirani wewe. Jirani wewe, uamuzi gani unaofanya leo? Ni wa habari njema au habari mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Angalia hawa vijana tena, vijana hawa watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Angalia vijana watatu kwenye Danieli ile sura ya 3, ule mstari wa kwanza hadi 30 pale. Mengine sisomi, utajisomea mwenyewe. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 30. Sikiliza nikwambie. Hawa vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego, wakati Mfalme Nebukadreza ametengeneza lisanamu lake ya kwamba huyu ndiyo Mungu tutakaye mwabudu. Lisanamu. Haleluya. Halafu wakati ametengeneza ile lisanamu, siku linazinduliwa, akasema yoyote atakayekataa kuabudu huyu Mungu niliyemweka mimi, tengenezeni moto pale, chocheni moto mara ngapi? Mara 7. Yoyote atakayekataa atachomwa kwenye tanuru la nani? La moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati linazinduliwa lile sanamu, wanatangaza mbiu wakasema, mtakaposikia watu wa maanake ulikuwa ni ufalme, ulikuwa ni utawala. Mtakaposikia mbiu ya kwamba, mtakaposikia filimbi, mtakaposikia vinumbi, mtakaposikia vinanda, sijui mtakaposikia zomari, mtakaposikia kelele zikipigwa, mkisikia hivyo wote mtainama na kusujudu, mkimsujudia nani? Mungu ambaye ni sanamu la Nebukadneza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtasununyia lisanamu lile pale la posta pale. Kisikia filimbi. Haleluya. Lile sanamu la posta kwenye mtandao tuliona linaondoka, linaenda linakunywa maji kidogo, linarudi tena mahali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu hawa bwana duniani hapa. Limechoka, linaonekana limechoka, linaondoka, linaenda linakaa kidogo, alafu linarudi tena mahali pale kama lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema mkisikia zomari, mkisikia kelele, mtaanguka, mtasujudu sanamu, mtasujudia sanamu hili, maana ndilo Mungu. Sasa yakawepo majamaa kina Shadrach, Meshach na Abednego. Waliposikia filimbi, waliposikia zomari, waliposikia kelele zote za namna yoyote, wengine wakasujudu wote, wakasujudu. Sio wakasujudu kwa sababu wanapenda kusujudu, wakasujudu kwa hofu. Wasiposujudu kuna tanuru la moto pale linawaka, nisiposujudu linaenda kuwaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna Shadrach, Meshach na Abednego, wakati wanasujudu, mfalme aliwapenda sana. Wengine wanasujudu, yao majamaa yakasimama yanatazama juu, yakajua sisi tunaye Mungu mwingine, hatuna Mungu mwingine ila Yesu Kristo. Haleluya. Mfalme akakasirika akasema, hawa watu mkoje? Pengine hawakusikia, pengine hawakusikia tulivyosema. Tumesema hivi, wakisikia kelele, wakisikia filimbi, wakisikia labda tarumbeta, manake wote mtasujudu mkisujudia ili sanamu. Mmesikia kina Daniel, Shadraka na Abednego? Mmesikia? Mfalme akaenda kawasi, wakasema tumefanyeje? Tumesikia. Ili zilivyopigwa zile zomari, zilivyopigwa zile kelele, watu wanasujudu, yao majamaa yakabaki vile vile. Akasema kwa sababu gani? Uamuzi waliofanya wakasema, sisi hatuwezi kusujudia sanamu kwa sababu tunamjua aliyetuita, tunamjua Mungu wetu, tunamjua mwamba wetu, huyo Mungu ndio tutakayemwabudu. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Uamuzi wako ndio utakaoleta habari njema kwako, ya kwamba hata kama ukiamua leo, watu wanaweza kukucheka kwenye ule uamuzi wako, wanaweza kukuzomea kwenye ule uamuzi wako. Waambie sawa, ninajua niliyemchagua. Sema amina we. Sema amina wewe. Hebu mpe high five jirani yako, mwambie wewe kumekucha. Haleluya. Mwambie kumekucha, fanya maamuzi sahihi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Shadraka, Meshaki na Abednego, sikia sasa hapo. Wakati wamekataa kuabudu ile sanamu, watu wakasema sasa hawa wana viburi. Kolezeni moto mara saba. Koleza moto mara saba. Ukakolezwa moto mara saba. Nenda kasoma kitabu cha Danieli ile sura ya 3. Wakakoleza moto mara saba. Walipokoleza moto mara saba, wakamkamata, wakamfunga Danieli, wakamfunga Shadraka, Meshaki na nani? Na Abednego. Walivyowafunga wakaenda kuwatupa kwenye tanuru la moto ile. Wakati wanawatupa, yule ambaye aliwakamata Shadraka, Meshaki na Abednego, kwa sababu moto ulikuwa mkali, akaanza kulambwa yeye kwanza, akafa pale pale. Lakini majamaa kule ndani yakaingia yakaanguka. Yalivyoanguka zile kamba zikakatika, wakashangaa yanatembea kwenye moto, yanaenda yanarudi. Si tumekoleza moto? Si moto unawaka? Mtu anatembeaje kwenye moto? Kwa sababu maamuzi walioyafanya yalikuwa ni maamuzi sahihi. Walimjua Mungu anayemtumikia. Sikiliza nikwambie mwana PCEA, sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, uamuzi wako unaochukua ni uamuzi sahihi. Unaweza ukageuza maisha ya watu, unaweza ukageuza nchi, unaweza ukageuza taifa, unaweza ukageuza hata familia ulio nayo kwa sababu ya maamuzi yako utakayoyachukua leo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Amina itoshi, sema amina wewe. Haleluya. Wewe ni jitu. Wewe hivi mwambie jirani yako wewe ni jitu la imani wewe. Mwambie jirani yako wewe ni jitu la imani. Haleluya. Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego wakati wamechukua ile hayo maamuzi, wakati wamefungwa hapo, sikiliza nikwambie kilichotokea. Mfalme amekaa pale anasubiri masizi ya Daniel, anasubiri masizi ya Shadraka, Meshaki na nani? Na Abednego. Sikiliza nikwambie, amekaa hapo anashangaa, mbona tulitupa watu wanne, tulitupa watu watatu, yule wanne ametokea wapi? Yule wanne ametokea wapi? Haleluya. Unapofanya uamuzi wako ukijua unayemtumikia nyuma yako, yuko nyuma yako mfalme wa falme, atakutia nguvu katika maamuzi utakayofanya. Haijalishi wengine watasema hautafika. Sikiliza nikwambie, yuko nyuma yako mwamba Yesu, yuko nyuma yako mfalme Yesu, atakutia nguvu, atakwambia songa mwanangu, niko pamoja na wewe, fanya maamuzi hayo, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wangu, hautaweza kuanguka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amina wewe. Vijana mpo? Vijana msiooa, fanya maamuzi. Unaweza kufanya maamuzi sahihi, utapata mke mwema. Mabinti msiolewa, fanya maamuzi sahihi, utapata mke mwema. Anapoenda kuolewa, anakuachia na wewe baraka ya kwamba maamuzi yako utakayofanya, unaenda kupata lijitu, unaenda kulipata lijitu la imani, tena lijitu jema. Sema amen. Sema amen. Sasa Nebukadneza wakati ametazama wale watu akasema, sasa watu tulitupa watatu wamekuwa wanne. Akatangaza akasema, Shadraka, Meshaki, Abednego, tokeni nje. Walipotoka nje, mfalme akatangaza nini? Akasema, hapana Mungu mwingine wa kuabudiwa Katika falme zote isipokuwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Kwa sababu ya nini? Uamuzi waliofanya ukageuza taifa, ukageuza taifa, ukamwamini Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ambaye anajibu, anajibu, anajibu. Mpe high five jirani yako, mwambie mwamini Mungu anayejibu wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu tuliye naye si kiziwi. Mungu tuliye naye anajibu. Lakini anajibu kwa wakati gani? Anajibu kwa wakati usiozimia moyo. Sema amen. Usimforce Mungu kusema umeomba leo, unataka leo leo akujibu. Mungu naye ana process. Na Mungu ana majibu matatu. Ukimjibu kuna ndio, kuna hapana, kuna subiri. Sema amen. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa wewe. Sema amina tena haitoshi. Sema amina kubwa. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani, jirani. Mwambie jirani, jirani ye. Mwambie jirani, jirani. Wewe mtikise jirani, usiogope. Mtikise jirani yako hapo. Mwambie jirani, jirani wewe. Unaamua nini? Haleluya. Haleluya. Anasemaje? Anasemaje? Pigia Yesu makofi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nimalizie na hii. Zipo nyingi hapa lakini nimalizie na hii. Ukisoma kitabu cha Esther, ukiona mtumishi wa Mungu Esther, si ndio? Esther wakati ameingia, amepata kibali cha kuingia kwa mfalme anaitwa nani? Asuero, si ndio? Ausuelo, si ndio? Mfalme Asuero. Wakati amepata kibali cha kuingia kwa mfalme Asuero, akapata kibali. Sasa akafikiri ameenda tu yeye kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao, kwa sababu ya urembo aliyokuwa nao. Kumbe hapana, Mungu alimpeleka kule ili akakomboe Wayahudi wenzake, si ndio? Wakati Hamani amepanga kuwamaliza Wayahudi, taarifa zikamjia nani? Esther, kumwambia Hamani amepanga ya kwamba tutakufa. Sasa taarifa zilivyomjia, pengine alipuuza, lakini mjomba wake akamwambia, ukisema unyamaze, Mungu atainua mtu atakayetusaidia, lakini wewe utakufa vile vile. Ndipo Esther akapanga mbinu, akafanya uamuzi, akasema nendeni mkafunge siku tatu, na mimi nitafunga siku tatu na wajakazi wangu. Nendeni mkaombe na sisi tutaomba, na mimi nitaingia kwa mfalme kinyume cha nini? Cha utaratibu. Akaamua sasa maamuzi, kama kufa na nife, kama kupata kibali nisipopata kibali sawa, lakini nitaingia kinyume cha utaratibu. Sema amina wewe. Maombi yakamsaidia Esther. Alivyoingia kwa mfalme, mfalme akachukua fimbo akamnyoshea, akapata kibali, akasema sema Esther, malkia wangu, kipenzi changu, mrembo, my sweetheart, my lavida, my novida, sijui kikaenda karudi. Niambie unataka nini? Hata nusu ya ufalme wangu nita. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Kumbe hata kumwendea mume wako lazima ujipange. Haleluya. Mambo mengine unaweza kumwendea asipate kibali, mengine mpaka ufunge na kuomba kwa maombi ndipo mwendee mume wako unamuibukia. Sasa tunataka tujenge gorofa, anaangalia hata sentano hana, lakini kwa sababu wewe uliyatamea kwa maombi, mume ataanza kusema sawa, tutajenga. Tutajenga kwa namna gani? Na shangaa mnaanza kufanya mipango mipango, na kweli gorofa linafanyaje? Sema amina wewe. Sema amina wewe. Uamuzi unaoamua leo ndio unaleta habari njema. Esther alipofanya hivyo, Mungu akawakomboa Wayahudi wote ambao walikuwa wamepangwa kufa na Hamani. Mungu akawakomboa. Ile mipango Hamani aliyoifanya ikamrudia yeye mwenyewe pamoja na watu wake, pamoja na familia yake, pamoja na watoto wake. Kufa aliyotaka kufa, ile kamba aliyoweka kusema hii itamuua nani yule mjomba wake na Esther. Haleluya. Ikamuua yeye mwenyewe Hamani. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Uamuzi. Haleluya. Uamuzi unaofanya unaleta habari njema. Uamuzi unaofanya unaweza ukaleta habari mbaya. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Amua vizuri upate mema. Ukiamua vibaya utapata mabaya. Kama siku za leo wengine wameamua kushinda tu nyumbani. Sio kwamba hawajui kwamba kuna ibada, wanajua, lakini ameamua tu kufanyaje? Sio vibaya, ni uamuzi aliofanya, si ndio? Si ndio? Mwingine anaamua, anajua kwamba ni siku ya kumtukuza Mungu, anaamua kulala. Anajua kabisa sauti inamjia kabisa, wewe ni ibada, inamjia kabisa, lakini analala. Nimecheka juzi hapa wakati kuna kaklipu fulani mtu ametuma akasema, ukiweka agano na Roho Mtakatifu ni mwaminifu kukukumbusha na kukuamsha. Sasa jogoo akawa jogoo mweupe ametumiwa kama Roho Mtakatifu. Jamaa amelala, jogoo akaenda akamwamsha, kokoliko, akamwamsha jamaa, akaona makelele akaamka. Wakati anaenda jogoo anamfuata nyuma, akaenda sebleni akalala, jogoo anaenda kokoliko, anaamka, unanipigia kelele. Anaamka anaenda anasema, ulifanya maagano na mimi, lazima nikusumbue, nitakusumbua mpaka utimize la kwangu. Sema amina. Ukifanya maagano na Mungu, ukifanya agano naye, hata kama mtakaa nyumbani hapata kalika, utashangaa miguu inawasha. Wacha niendage kanisani, hapalaliki, wacha niende, kwa sababu umefanya agano na yeye, umeamua kumtumikia. Atakukumbusha, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni jioni, atakukumbusha lazima unitumikie, bado sijamalizana na wewe. Sema amen. Sema amen. Atakukumbusha kwa sababu umefanya maamuzi ya kumtumikia. Atakwambia nitakufuata popote ulipo, sijamalizana na wewe. Sema amen. Fanya maamuzi sahihi. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya. Nataka tukaombe kwa dakika chache tu. Na mtu mmoja anasema, mimi nimeamua sasa, nataka niwe ni mtu ambaye si wa kawaida. Niwe ni mtu ambaye si wa kawaida. Nimechoka kukaa kuwa mtu wa kawaida. Nataka niwe ni mtu ambaye si wa kawaida kwa sababu nimeamua. Haleluya. Yes, Lord. Kwa dakika hizi 7 zilizobaki, hebu sogea hapa mbele. Nataka tuombe pamoja. Maombi haya sitakugusa kuombea, lakini nataka tuombe pamoja. Sogea tu hapa tuombe pamoja. Karibu Yesu, Karibu Yesu, karibu Yesu, utawale Yesu, utawale Baba. Karibu Yesu, karibu Yesu.
Karibu Yesu,
Sogea tu hapa mbele. Karibu Yesu, bila wewe hatuwezi Baba.
utawale, utawale tu.
Utawale, utawale Baba. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu.
Karibu Yesu,
Hebu weka mikono yako kifuani, weka mikono yako kifuani, weka mikono yako kifuani.
utawale.
Nataka niombe na mtu mmoja, utafuatisha nyuma yangu maneno haya machache, alafu nataka uombe mwenyewe. Mwambie Mungu, nisaidie maamuzi yangu, niamue maamuzi sahihi katika kila jambo ninalofanya, niamue sahihi. Hebu sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninasogea kwako mchana wa leo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nasogea kwako mchana wa leo.
Asante Bwana, nipe neema, nipe neema, nipe neema ya kuamua maamuzi mazuri kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, nipe neema, nipe neema, nipe neema ya kuamua maamuzi mazuri kwa jina la Yesu.
Kama Esta alivyoamua, kama Shadraki, Meshaki, Abednego walivyoamua, kama Danieli alivyoamua na watu wengine walivyoamua kwenye Biblia.
Kama Esta alivyoamua, kama Shadraka, Meshaki, Abednego alivyoamua, kama Danieli alivyoamua, na watu wengine walivyoamua kwenye Biblia.
Yesu, Nami Bwana, mchana wa leo nipe neema, nipe moyo wa kuamua maamuzi mazuri ili yalete habari njema kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Yesu, nami Bwana, mchana wa leo, nipe neema, nipe moyo wa kuamua maamuzi mazuri ili yalete habari kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Maana nikiamua mabaya nitapata habari mbaya, nikiamua mema nitapata habari njema kwa jina la Yesu.
Maana nikiamua mabaya nitapata habari mbaya, nikiamua mema nitapata habari njema kwa jina la Yesu.
Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu kwa jina la Yesu.
Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, omba, omba kwa dakika chache, omba kwa dakika chache, mwambie Mungu nisaidie, nisaidie kuamua maamuzi mema, nisaidie Mungu nifanye maamuzi ili ya kwamba nipate habari njema. Siwezi, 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 siwezi bila maamuzi mema. Mwambie Mungu siwezi bila wewe. Mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisaidie. Omba, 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 omba. Paza sauti, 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 omba. Mwambie Mungu naomba nisaidie, nisaidie Bwana katika maamuzi yangu, nisaidie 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 katika maamuzi yangu. Omba, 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 usinyamaze, omba, omba, usinyamaze, omba, omba, usinyamaze, omba, omba kwa sauti, omba tu, paza sauti, mwambie Mungu naomba nisaidie katika maamuzi yangu, ninavyoamua niamue vizuri, niamue mema. Manake ukiamua vibaya, sikiliza, kuna habari mbaya, lakini mwambie Mungu nisaidie niamue vizuri ili habari zikawe nzuri kwenye maisha yangu, maana maisha yangu yamekamatwa na wewe, maisha yangu yamefungwa na wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anajua maisha yako, Mungu anajua kutoka kwako, anajua kuingia kwako. Omba, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Yesu nisaidie, kwa jina la Yesu Kristo. Ninasogea mbele zako Bwana, ninaomba e Bwana neema yako pale tunapofanya maamuzi, pale tunapofanya maamuzi, maamuzi yetu Bwana yakawe ni maamuzi mema kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua adui wakati mwingine anasimama anazuia, lakini Bwana wewe ukiwa pamoja nasi utatusaidia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Paza tu sauti yako, paza, paza sauti yako, paza. Usijizuie, paza, paza tu sauti yako, paza. Mwambie Bwana nipe neema, nipe neema ya kuamua, nipe neema ya kuamua, nipe neema ya kuamua, nipe neema ya kuamua, nipe neema ya kuamua katika maisha yangu, nipe neema ya kuamua, niamue vizuri, kwa sababu Mungu unaniwazia mema. Yupo Mungu ambaye anakuwazia mema. Mwambie Bwana nisaidie, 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 nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie, mwambie Yesu nisaidie, kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Usijizuie, usijizuie, omba, usijizuie, omba, usijizuie, omba, omba. Paza sauti yako, paza sauti yako kwa jina la Yesu. Ninakataa kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho kwa jina la Yesu za maamuzi mabaya. Nazikataa hizo roho, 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 nazikataa hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana nipe neema ya kuamua vizuri, nipe neema ya kuamua mema, nipe neema ya kuamua mema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa, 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 nakataa roho za uharibifu, roho za kuamua mabaya. Kataa roho za kuamua mabaya, kataa roho za kuamua mabaya. Wakati mwingine unafika, unaweza kuamua mabaya, unaweza kuamua kufanya dhambi, ukasema ah, litakalokuwa na liwe tu. Una uamuzi huo, lakini huo uamuzi ukakupeleka pabaya. Mwambie Bwana kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninakataa maamuzi mabaya, nakataa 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 maamuzi mabaya. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa maamuzi mabaya, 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 kataa maamuzi mabaya kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa. Omba, omba, omba. Ni vizuri unapojiombea mwenyewe. Omba, paza sauti, paza sauti, omba. Mwambie ninakataa kila maamuzi mabaya.
Mabaya, bali Bwana nipe maamuzi mazuri, nipe kuamua vizuri, nipe kuamua vizuri, nipe kuamua vizuri, nipe kuamua vizuri, nipe kuamua mema, nipe kuamua mema kwa jina la Yesu, nipe kuamua mema, nipe kuamua mema. Mwambie Bwana nipe kuamua mema kwa jina la Yesu. Kumbe kupona inawezekana, kumbe kufunguliwa inawezekana ukiamua vizuri, kumbe kuwekwa huru inawezekana ukiamua vizuri, kumbe kuwekwa salama inawezekana ukiamua, kila kitu kinawezekana. Mwambie Bwana nipe neema, nipe neema kwa jina la Yesu. Kumbe kupona inawezekana, kufunguliwa inawezekana, rabababasheketeramara kwa jina la Yesu Kristo inawezekana, inawezekana. Mwambie Yesu nipe neema, nipe neema Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Mwambie Bwana nipe neema ya kuamua, ya kuamua. Yesu, omba, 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 omba. Paza sauti, paza sauti. Mwambie Mungu nipe neema ya kuamua mema, ya kuamua mazuri. Nipe neema, nipe neema kwa jina la Yesu Kristo ya kuamua yale mambo mazuri kwa jina la Yesu. Usije ukaamua mabaya. Ukiamua mabaya, usije ukaleta habari mbaya kwenye maisha yako. Mwambie Bwana nipe neema ya kuamua vizuri kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema, akupe neema kwa jina la Yesu, akupe neema, akupe neema, akupe neema, akupe neema. Rabababa shekete kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sogea hapa, sogea hapa mbele. Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Mungu akupe neema ya uamuzi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba, usijizuie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa roho za giza, nakataa roho za maamuzi mabaya, napinga hizo roho, napinga hizo roho, napinga hizo roho, napinga hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu akupe neema, Yesu akupe neema, Yesu akupe neema ya maamuzi mazuri, maamuzi mazuri, maamuzi mazuri, maamuzi mazuri kwa jina la Yesu. Akupe maamuzi mazuri utakayoamua leo, utakayoamua leo, utakayoamua leo, utakayoamua leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Utakayoamua leo, hayo maamuzi utakayoamua leo, hayo ni maamuzi mema, hayo ni maamuzi mazuri kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akupe neema ya kuamua yale maamuzi sahihi, ya kuamua yale maamuzi sahihi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Mungu mpe neema Bwana binti huyo ya kuamua yale maamuzi sahihi, ili Bwana akutumikie, ili Bwana akutumikie kwa jina la Yesu Kristo. Pengine watamcheka katika maamuzi yake, lakini Bwana usinyamaze, usinyamaze. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, ninamleta mkononi mwako Yesu. Mpe neema ya kuamua sahihi, ya kuamua sahihi, ya kuamua sahihi, ya kuamua sahihi, ya kuamua sahihi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mpe neema Bwana, mpe neema mama huyu ya kuamua sahihi, mpe neema mama huyu ya kuamua sahihi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, mpe neema mama huyu ya kuamua sahihi, mpe neema Bwana, mpe neema Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mpe neema Bwana kijana huyu ya kuamua sahihi, mpe neema Bwana ya kuamua sahihi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana kwa binti huyu, mpe neema Bwana ya kuamua sahihi, na mkabidhi kwako, na mleta kwako, mpe nguvu Bwana, nami namkabidhi leo Bwana mikononi mwako. Asante kwa ajili ya binti huyu, mpe neema ya kuamua, mpe neema ya kuamua sahihi, maana wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu unayejua kutoka kwake kuingia kwake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante kwa mama huyu, mpe neema Bwana ya kuamua sahihi, mpe neema Bwana ya kuamua sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa mama huyu, asante kwa mama huyu, mpe neema na kibali ya uamuzi wake kwa jina la Yesu. Asante kwa binti huyu, mpe neema na kibali ya uamuzi wake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante kwa binti huyu, mpe neema na uweza na nguvu. Asante Bwana kwa kibali. Asante Yesu kwa jina la Yesu. Asante kwa mtoto huyu, mpe neema Bwana ya kuamua sahihi kwa jina la Yesu. Mpe neema Bwana ya uamuzi wake kwa jina la Yesu. Mpe neema ya kuamua sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa roho za uharibifu, roho za giza zina mamlaka, bali mpe neema kuamua sahihi kwa jina la Yesu Kristo.
Mpe neema ya uamuzi wake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu. Baba, mpe neema ya uamuzi sahihi. Baba, ninakushukuru. Sante Bwana kwa ajili ya kanisa lako hili. Baba, neema yako ikathibitike kwa jina la Yesu, maana wewe Mungu utajidhihirisha, utathibitika, utaonekana. Kila roho za uharibifu, roho za giza, roho za mapepo, roho za majini na zikataa kwa jina la Yesu, bali naomba neema yako ya maamuzi yao ukawe sahihi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akamwambia Ezekiel, akamwambia unaona nini? Ezekieli akasema naona mifupa mikavu. Mungu anasema, akamwambia Yeremia, nalitazama neno langu nipate kulitimiliza. Haleluya. Hebu nataka kwa dakika chache, hebu nenda jisemee mwenyewe kusema, ninaomba Mungu nisaidie katika majira haya yaliyobaki, katika mwaka huu, miezi hii michache. Huu ni mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 na wa 12. Mwambie Mungu, nipe neema kinywa changu nikamue maamuzi yaliyo sahihi. Hebu simama kwa dakika chache tu. Simama kwa dakika chache, simama kwa dakika chache, simama kwa dakika chache. Nataka ukaseme, ukajitamkie mwenyewe kusema Mungu akupe maamuzi yaliyo sahihi. Mungu akupe maamuzi yaliyo sahihi kwa miezi iliyobaki. Tamka na miezi iliyobaki na miezi itakayobaki. Hebu nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako yote miwili juu. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Paza sauti yako kwa juu sana. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakabidhi mwezi wangu wa 7 mikononi mwako, mwezi wa 8 mikononi mwako, wa 9 mikononi mwako, wa 10 mikononi mwako, wa 11 mikononi mwako, mwezi wa 12 mikononi mwako. Ndio, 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 miezi yote naileta mikononi mwako. Mwambie Mungu, ninakamata. Sema, hebu angalia huko, wewe jitamkie. Sema Mungu, ninayakabidhi majira, dakika, sekunde, saa mikononi mwako. Dakika zote nitakazotembea mwezi wa 7, dakika zote nitakazotembea mwezi wa 8, dakika zote nitakazotembea mwezi wa 9, dakika zote nitakazotembea mwezi wa 10, dakika zote nitakazotembea mwezi wa 11, mwezi wa 12, zikawe ni dakika za kukupendeza kwa jina la Yesu. Na sekunde na majira na masaa, Bwana, na nyakati nazileta kwako kwa jina la Yesu. Ninatabiria majira yote, ninatabiria miezi yote ya kwamba itakuwa miezi ya baraka kwa jina la Yesu. Sema itakuwa miezi ya baraka kwa jina la Yesu. Itakuwa miezi ya baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, itakuwa miezi ya baraka. Natamka baraka kwa watoto wangu majira yote kwa jina la Yesu. Sitafungwa, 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 sitafungwa na majira, sitafungwa na dakika, sitafungwa na sekunde kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu, sema tena, hatima yangu, hatima yangu haitafungwa na majira, haitafungwa na sekunde kwa jina la Yesu. Nenda sasa, tabiria, tabiria majira yaliyobaki, tabiria masaa yaliyobaki, tabiria wakati uliobaki. Sema hautafungwa, hatima yangu haitafungwa, haitafungwa na majira, haitafungwa na dakika kwa jina la Yesu Kristo. Tabiria, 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 tamka, tamka, omba, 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 omba. Mwambie Bwana, nakabidhi sekunde, nakabidhi dakika, nakabidhi majira. Tamka, tamka. Tamka, tamka, tamka. Kila siku, kila siku na pumzi, kila siku na pumzi ya Mungu, kila siku na pumzi ya Mungu. Tabiria, anza kuisemea leo. Leo ni tarehe 20, mwambie kuanzia leo tarehe 20 ya mwezi wa 7 na kuendelea, tarehe 21, tarehe 22, tarehe 23, 24, 25, 26, 27, na kuendelea. Kwa jina la Yesu, majira yangu yatakuwa ni majira mapya, dakika zangu zitakuwa ni dakika mpya, sekunde zangu zitakuwa ni sekunde mpya, kwa sababu Nitamtumikia Bwana, nitamtumikia Bwana katika majira hayo kwa jina la Yesu. Sitafungwa na madakika, sitafungwa na sekunde kwa jina la Yesu. Hatima yangu, hatima yako, mahali popote ambapo ilikuwa imefungwa itaondoka, itafunguliwa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu Mungu umetutoa huko. Asante Yesu, maana umesema unalitazama neno lako upate kulitimiliza. Baba, ukalitazama neno lako ukalitimilize kwa watoto wako. Asante Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wetu. Hebu tabiria watoto wako, tabiria watoto wako. Hata kama una mtoto hapo, hebu shika, kama ni mwanamke shika tumbo lako, tabiria watoto wako, tabiria watoto wako wa kike na kiume. Hata kama ni wewe ni binti, shika tumbo lako, ninajua utazaa watoto. Tabiria watoto wako, tabiria watoto wako. Wewe ni kijana, tabiria, tabiria maisha yako, tabiria watoto wako, tabiria watoto wako ya kwamba Mungu atakupa neema, utazaa tu. Tabiria leo, anza kuombea leo, anza kuombea leo, unawaombea leo, ombea leo, sema tumbo langu halitazaa mapoza, tumbo langu halitazaa chochote ambacho ni kibaya kwa jina la Yesu Kristo. Mwanaume shika kiuno, sema viuno vyangu vitazaa, havitazaa mapoza kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu atabariki viuno vyetu, atabariki watoto wetu, atabariki matumbo yetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Vijana tunatabiria ya kwamba hawatachezewa tu, bali watapata waume wema. Vijana hawatachezewa tu, watapata ndoa njema kwa jina la Yesu Kristo. Wanaume hawatakuja kuwachezea kwa damu ya Yesu Kristo, hawatakuchezea bali utapata ndoa njema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wetu hawataharibikiwa bali watamtukuza Mungu. Baba, ninakushukuru. Sante Roho wa Bwana, sante Mungu uliye hai, sante Mungu mwema, wewe ni mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo. Hebu naomba mabinti sogeni hapa, mabinti sogeni hapa, na wengine ambao wako shule sogeni hapa, mabinti sogeni hapa haraka haraka, sogeni hapa mabinti ambao bado hamjaolewa, wengine mpo shule, sogea hapa, sogea, sogea hapa, sogea hapa. Yuko wapi huyo binti? Huyo mlete huyo mtoto. Au mabinti walete hapa watoto wadogo. Sogea. Njoo hapa. Nataka niwaombee Mungu awasaidie. Katika ujana wenu wengi sana wanasumbuliwaga kwenye ujana wenu. Nataka Mungu awatunze, awalinde. Kama mnasoma msome, na kama usomi basi ujitunze ili Mungu aje akathibitishe neno lake kwako. Haleluya. Shika kichwa chako kwa dakika chache. Shika kichwa chako. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba nisaidie katika ujana wangu, katika ubinti wangu, nisaidie kujilinda mawazo yangu. Yesu, linda mawazo yangu, linda mwenendo wangu, kwa jina la Yesu ukutumikie wewe. Asante Yesu kwa sababu utanitunza na kunilinda. Naomba Bwana usiniache. Maamuzi yangu ya ujana wangu nitakayoyafanya kwa ajili ya kukutumikia, kwa ajili ya kujilinda nisiharibikiwe, nisaidie yakawe ni maamuzi mazuri yatakayosaidia maisha yangu kwa jina la Yesu. Hebu mzazi nyosha mkono wako, mzazi nyosha mkono wako, tuwaombe hawa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mabinti hawa ambao Mungu umewaita, umewachagua. Ninaomba Bwana wape neema, wape neema, wape neema Bwana ya kujitunza kwa jina la Yesu. Adui anatumia vijana ili kuharibu maisha yao, ili kuharibu destiny yao. Kwa jina la Yesu ninakataa ya kwamba adui hataharibu hatima zenu kwa jina la Yesu. Ninawakabidhi mbele za Mungu ya kwamba Mungu awatunze. Muwapo shuleni, muwapo nyumbani, mahali popote, Mungu akawalinde, akawahifadhi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninajua utawalinda watokapo, utawalinda waingiapo, utawalinda wakanyagapo, utawalinda mahali popote, wakiwa mashuleni, hata sehemu yoyote. Mungu utawalinda ili wasije wakaingiliwa na mambo ya dunia hii. Mungu watunze kwa jina la Yesu Kristo wakiwa makazini mwao, e Bwana, vijana wako ili kuwaharibu kwa jina la Yesu. Nami ninakamata wale vijana wanaotumiwa na mapepo, napiga upofu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu watunze, walinde, ili wakati wao wakifika, e Bwana, wakuheshimishe wewe Yesu, waliheshimishe jina lako, nasi tuseme kweli, binti yule alijitunza, anastahili kuolewa na harusi nzuri, anastahili kuolewa, anastahili kusindikizwa namna hiyo, kwa sababu Mungu alimheshimisha. Na wewe ukijitunza, Yesu atakuheshimisha. Baba, ninakushukuru. Naomba Bwana, ninawabariki hawa, ninaomba watunze, walinde, wahifadhi. E Bwana, kwa niaba yao na wengine ambao wako hapa, wengine wako manyumbani, Mungu wape neema na kibali katika jina la Yesu, amen. Hebu mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi, haleluya. Kama na amani mpigie Yesu makofi, haleluya. Kama na amani mpigie tena Yesu makofi, haleluya. Hebu sasa, pengine tumekaa sana, hebu simama kidogo, simama kidogo, simama kidogo, simama kidogo, simama kidogo, haleluya. Alafu wape high five watano, mwambie uamuzi wako unaofanya, fanya maamuzi sahihi. Hebu wape high five watano, tembea huku na huku, mwambie hivi, mwambie jirani yako, fanya maamuzi sahihi. Mwambie Mose, nimesema we fanya maamuzi sahihi. Ehe, tembea wawili, watatu, wanne, watano, waambie fanya maamuzi sahihi. Mwambie fanya maamuzi sahihi. Mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena jirani yako, mwambie tena jirani yako, fanya maamuzi sahihi. Mwambie fanya maamuzi sahihi. Mwambie fanya maamuzi sahihi. Ehe, mwambie fanya maamuzi sahihi. Mwambie fanya maamuzi sahihi. Njoo na hapa, njoo na hapa mbele na mimi. Fanya maamuzi sahihi. Fanya maamuzi sahihi wewe. Fanya maamuzi yako ya sahihi, maamuzi yako ya sahihi, maamuzi yako ya sahihi, maamuzi yako ya sahihi. Haleluya. Maamuzi yako ya sahihi rafiki yangu. Mama kimbia, kimbia, kimbia. Maamuzi yako yawe sahihi. We, Mama Martha njoo, njoo nikupe mkono. Priska njoo, njoo na wewe nikupe mkono. Haleluya. Njoo na wewe nikusalimie. Fanya maamuzi sahihi. Haleluya. Mama Mwandondwa, Mwandondwa, sijui nimepatia. Fanya maamuzi sahihi. Haleluya. Maamuzi sahihi Mama Glory. Haleluya. Maamuzi sahihi. Haleluya. Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia, njoo na wewe nitupeane high five. Fanya maamuzi sahihi. Fanya maamuzi sahihi. Yuko wapi Fei? Fei yuko wapi? Yuko wapi mtu wa imani? Yuko wapi? Njoo, njoo, njoo. Kimbia, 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 kimbia. Njoo Jasini, kimbia. Fanya maamuzi sahihi. Fanya maamuzi sahihi mtu wa Mungu. Fanya maamuzi sahihi. Very good. Fanya maamuzi sahihi. Baba P, njoo na wewe nikupe mkono. Fanya maamuzi sahihi. Mama Heaven, uko wapi? Njoo. Fanya maamuzi sahihi katibu. Fanya maamuzi sahihi. Haleluya. Bwana bibi harusi mtarajiwa, uko wapi? Lete mkono. Fanya maamuzi sahihi. Haleluya. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Pigie tena Yesu makofi ya shangwe. Ongeza tena makofi ya haleluya. Kama mmebarikiwa mpe Yesu makofi ya shangwe. Ongeza tena kelele. Maamuzi yetu yawe ni maamuzi sahihi. Mungu akubariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamshangilia Bwana pale ulipo. Pigia Yesu tena makofi. Pigia tena Yesu makofi. Pigia Yesu tena makofi. Haleluya. Haleluya. Tufanye maamuzi sahihi. Kama tumeamua leo kwenda kula ubwabwa, basi tukale ubwabwa. Haleluya. Kama tumeamua kwenda kula chips, basi tukale. Maamuzi sahihi. Ukitaka kututoa out kanisa zima ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Tutakuwa tumefikia mwisho wa ibada, lakini tutamalizia na tenzi namba 15. Naweza ukasimama pale ulipo tukamaliza ibada yetu kwa kupitia tenzi namba 15. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye
Yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Oh, kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa
Itwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake,
sina hofu mbele Oh, kwake
zake. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama. Neema ya Bwana, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki sana. Tunaweza tukapita mbele kusalimiana sasa.
Ukumiliji Mulungu wa Shigongo temiosi
Unaweza kapita mbele tukasalimiana.
Oh, haleluya. Pokea sifa Mungu wetu, peke yako Mungu umestahili. Mbingu ziname mbele yako, jua liname mbele zako. Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu? Haleluya. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Heshima utukufu nakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Haleluya. Pokea sifa Bwana. Sifa na zivume. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Baba. Heshima utukufu nakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Mungu wangu ni nguvu zangu, tena wewe ni wimbo wangu. Heshima utukufu nakupa wewe, pokea sifa Bwana. Haleluya. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Heshima utukufu Baba yetu nakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Haleluya. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Bwana umestahili. Heshima utukufu nakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Mpigieni Mungu kelele za shangwe jamani, dunia yote shangilia, maana tunao mshangao mkubwa sana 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 juu ya uumbaji wake Mungu, maana Mungu ameitandaza nchi juu ya maji. Ni ajabu sana. Umenipaka mafuta mapya kichwani kwangu na kikombe changu hakika kinafurika. Heshima utukufu nakupa wewe, pokea sifa Baba. Haleluya. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana.
Amen.
Heshima utukufu nakupa wewe.
Amen. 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 Mungu awabariki sana, mwende na amani ya Bwana.
Naomba wageni tusiondoke, tuonane, na vile kama mama ulivyosema, tusiondoke, tuonane. Na neki tuonane dakika chache. Mabinti na wamama,